Kwa hakika akili unde nafasi yake ipo tena sana, na ni katika sekta mbalimbali, kwa mfano katika elimu, katika tafsiri, katika biashara, katika mawasiliano. Kwa hivyo nafasi yake ipo sana. Asante.
Naam, ndugu Shisia, unasemaje?
Nikubaliane na Daktari Suzi kwamba katika zama hizi za mageuzi ya kidijitali na matumizi ya teknolojia ya akili unde, na nimewasikia wengine wakisema akili mnemba, ulimwengu unashuhudia mabadiliko ya kasi katika namna tunavyowasiliana, kujifunza, kufanya biashara na hata kuelewa utamaduni. Lakini licha ya changamoto za kiufundi na kiitikadi, Kiswahili kama lugha ya Kiafrika imeanza kupenya taratibu katika nyanja hizi mpya. Lakini swali ni je, Kiswahili kina nafasi gani katika dunia inaendeshwa na akili unde kama ulivyouliza? Nitangulize kwa kusema kwamba Kiswahili ni mojawapo ya lugha zenye wasemaji wengi barani Afrika, ikizungumzwa na zaidi ya watu milioni 200 katika nchi zaidi ya 10. Imekuwa lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Umoja wa Afrika AU, na imetambuliwa na UNESCO kama lugha ya kimataifa. Basi kutokana na msambao wake au kuenea kwake, Kiswahili ina nafasi yake katika diplomasia na elimu. Kiswahili kina kila sababu ya kuwa miongoni mwa lugha zinazotambuliwa na kutumiwa kwenye majukwaa ya akili mnemba, akili unde. Ndugu yangu Frank.
Naam, asante sana ndugu yangu Shisia. Kwa hivyo nafikiri tuko na mwafaka kwamba akili unde ipo na ishaanza na imeshika kasi, kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Nikija kwako ndugu mstahifu Mabruki, bila kurudia rudia hilo swali, labda nikupe swali jingine tu kuhusiana na jinsi ambavyo Kiswahili kinashughulikiwa nchini Kenya ukilinganisha na majirani zetu Tanzania. Kwa sasa hivi tukizungumza, bado hatuna baraza la Kiswahili la taifa. Kwa hivyo wewe unaonaje hapo hivyo? Wakenya bado tunajikokota wakati tunapaswa kuwa tuko na baraza ambalo linakuwa na mwafaka kuhusiana na misamiati mbalimbali katika matumizi yake hapa na pale.
Nashukuru sana mwelekezi na hasa mwendeshaji wa kikao hiki kizuri zaidi ambacho tu hasa kimetengwa leo hii tunapoadhimisha siku muhimu sana, siku ya Kiswahili duniani. Nafikiri kwamba pia nitatanguliza kwa unga wenzangu walionitangulia kusema kwamba akili unde ama akili mnemba ukipenda, kulingana na maeneo unakotoka. Ikiwa toka Tanzania wanapenda sana kutumia akili mnemba, ukitokea hapa petu Jamhuri yetu ya Kenya basi tunasema kwamba ni akili unde. Na kwa hivyo nafikiri kwamba nawaunga mkono kwamba usije ukapitwa na wakati. Mimi nawarai tu wafia lugha ashirafu ya Kiswahili wasije wakapitwa na wakati wakapuuza akili unde, maana wakati wake umefika na tayari ipo mbioni kabisa. Kwa hivyo usije ukapuuza. Kama mkalimani, kama mtafsiri, mimi tayari natumia akili unde katika kazi zangu. Kwa hivyo mtu asije akapuuza. Na kurejelea swali lako ambalo ni zuri kabisa kwamba unalinganisha makuzi ya lugha ama mchakato mzima wa kukuza lugha ya Kiswahili ukilinganisha na majirani. Kwa kweli tumepiga hatua kwa sababu huwezi ukiangalia miaka 5 iliyopita na sasa hivi, basi utaona kwamba kwa kweli tumepiga hatua kabisa, maana kuna watetezi wengi sana wa lugha hii ya Kiswahili. Tuna wanaharakati wengi sana, tuna wataalamu ambao wamechipuka wengi sana ambao wanakitetea Kiswahili. Kwa hivyo kwangu ni kweli kwamba tumepiga hatua. Ukiangalia katika eneo hili la la ukanda wa Afrika Mashariki, na ndio maana tutazidi kuendelea kufanya hivyo. Naam, labda tuseme kwamba upungufu ambao umejitokeza kwetu ni kule tu hatuna mwavuli mkubwa ambao unaelekeza na kutoa mikakati na mwelekeo wa uundaji hasa wa istilahi mbalimbali. Huu mwavuli ambao tumekuwa tukipigania kwa kipindi kirefu sana ambacho ni ambao hasa ambao samahani ambao nafikiri kwamba tunasema kwamba Baraza la Kiswahili. Kwa hivyo Baraza la Kiswahili sijui kwa nini, maana tayari watu wamechangia, watumiaji wa lugha wametoa maoni yao, na bado nafikiri kwamba serikali yetu ndiyo bado imekwamiza ubunifu ama uundaji wa Baraza la Kiswahili. Kwa hivyo ukiangalia kwamba jirani sana sana, ukiangalia kule kupiga hatua katika baraza, basi nchi jirani ya Tanzania itakuwa mbele, maana tayari wana mabaraza mengi tu. Kwa hivyo nafikiri kwamba washikadau, maana washikadau hususan naona kwamba wale watendaji wa serikali ndio kidogo naona hawakipendi Kiswahili na hawajaidhinisha kubuniwa hasa kwa baraza hilo la Kiswahili. Naam.
Naam, asante sana ndugu Vitu. Msikia Mwangi mahali.
Wanapata Mwangi?
Naomba uzime microphone yako. Aha, asante. Kwa hivyo tunapoendelea na mazungumzo yetu, ningependa kujua endapo ndugu yetu Enoch Matundura ameshaingia. Ndugu Matundura upo? Hayupo. Haya. Daktari Naam.
Kaka Frank, Labda kabla ndugu wetu mhadhiri Matundura aingie, ningependa kuchangia kidogo kwa matumizi ya akili unde hasa katika elimu, na ningependa hasa kutumia mfano pale chuoni jinsi ambavyo tunawaelekeza wanafunzi. Wanafunzi wetu tunawaelekeza kuwa akili unde ipo kutusaidia na kwa hivyo ni vizuri kuitumia, ila tunawapa tahadhari kuwa wasiitegemee kwa kila jambo. Yani iko pale kuwasaidia, kuwaongoza yani, lakini wasiitegemee kabisa kwa kila kitu. Kwa mfano, ukipatia akili unde uiambie ningependa uniandikie insha kuhusu kaka Frank kwa mfano, itakuandikia insha nzuri kabisa, lakini akili unde jinsi inavyofanya kazi inatumia amri. Kwa hivyo lazima pia uongezee, useme nieleze vile anavyofundisha, nieleze vile anavyocheza mpira, lakini ukiambia tu nieleze kuhusu kaka Frank haitaweza kukusaidia vizuri, itakusaidia tu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo pia akili unde lazima tujue kuitumia, na tumegundua kuwa wanafunzi wanatumia hasa katika mapendekezo yao ya utafiti, ambayo si baya. Kwa mfano, una mada unataka kujua kwa nini kuna ukosefu, iko pale kutuongoza tu, lakini si eti tuitegemee kabisa. Kwa hivyo ubunifu wa binadamu na mawazo ya binadamu bado ni muhimu sana. Kwa hivyo hiyo ndio tahadhari ningependa kutoa kuwa ndiyo ni nzuri kwa elimu, lakini isiwe sababu ya kutufanya tusifikirie kama wasomi au kama wanafunzi. Tutumie akili unde, lakini tuwe waangalifu, kwa sababu itakusaidia kama mwongozo, lakini si eti itakupatia kila kitu. Asante.
Naam, asante sana kwa hoja zako nzito sana Madam Daktari Suzi, na nakubaliana nawe kwamba Akili unde haipo kwa ajili ya kutunyang'anya ajira zetu, ila imekuja pale kutuongeza nguvu na kuongeza nakshi na kuboresha kazi ambazo zinafanywa na waandishi, wanahabari na kadhalika. Kwa hivyo ndugu Shisia, nikirudi kwako, wewe ni mwanahabari ambaye umesafiri kwa mapana na marefu, na nakumbuka kuna wakati ulikuwa kule Ujerumani. Na Ujerumani unapoingia, ninaambiwa kwamba mimi sijawahi kwenda kule, lakini naambiwa kwamba lazima ujifunze angalau kwa kiduchu tu lugha yao. Sisi hapa kwetu mtu anakuja, hatuna sheria za kumbana ili angalau yeye pia ajiingize katika utamaduni wetu wa kuzungumza Kiswahili. Mnaonaje hilo?
Asante sana ndugu Frank, na ni moja ya sababu ambazo zimefanya lugha za Kifaransa, lugha za Kijerumani, lugha za Kispanyola kuenea katika pembe zote na kona zote za ulimwengu. Na nadhani tunapozungumzia swala hili ndugu Frank, nadhani pana haja ya kuja na sera kwa wageni kujifunza lugha ya Kiswahili, pamoja na kwamba tutakuwa tunaeneza lugha ya Kiswahili kwa wageni, itakuwa ni fursa nzuri sana ya kupata mapato kwa taifa. Kwa hiyo kama ulivyosema, wajua kule Ujerumani inakuwa ni vigumu sana kwa mtu kuajiriwa kama hafahamu lugha ya Kijerumani, na iwapo tutakopa sera hiyo, basi itatufaa sisi wana lugha ya Kiswahili, lakini pia itachangia kuinua au kuimarisha uchumi wa taifa letu, ndugu Frank, na nadhani ni wazo zuri hilo.
Naam, asante. Bado naulizia tu kama Bwana Enoch Matundura ameshaingia katika ukumbi. Bwana Matundura upo? Bado hayupo. Bwana Matundura? Haya. Haya, tuendelee basi. Katika swala hilo hilo la naam.
Ndugu Frank, pengine tunapomtafuta Bwana Matundura, naomba niongezee hili kwamba na nadhani hiki ni kipindi cha dhahabu kwa wataalamu wa Kiswahili, watafsiri, waandishi, waalimu, wasomi na waendelezaji wa programu mbalimbali. Kwa kushirikiana tunaweza kuunda miongozo ya kisarufi ya akiliunde kwa Kiswahili kama alivyotanguliza kusema ndugu yangu Mabruki Mustahifu kwamba pana haja ya kuwa na baraza la Kiswahili. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba katika suala hili zima la akiliunde tunaweza tukasanifisha istilahi za kiteknolojia na kuzalisha maudhui ya hali ya juu kwa ajili ya kutumia katika mafunzo ya mifumo ya akiliunde kama alivyosema Daktari Suzi. Lakini pia tunaweza kutumia Kiswahili kufasili au kufasiri kufikia akili unde kwa wingi wa watu wanaozungumza lugha hii lakini hawajui au kufahamu Kiingereza au Kifaransa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha ujumuishwaji wa Afrika katika mapinduzi ya nne ya viwanda au fourth revolution. Asante sana ndugu Frank.
Hey, umesema mapinduzi ya nini?
Mapinduzi ya nne ya viwanda,
Ya viwanda. Haya, sawa basi, nitajifunza hata mimi.
fourth industrial revolution.
Asante ndugu yangu. Naam, Daktari Susan.
Kaka Frank pale unajua ndugu Shisia amezungumza vizuri kabisa kwa kweli. Akili unde vile inavyofanya kazi yahitaji data, sababu akili unde inatumia data iliyopo ya Kiswahili kutupa majibu kwa kila chochote ambacho tunataka. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na istilahi za kwa mfano mambo ambayo yanahusu tabia nchi, istilahi za maisha ya kawaida na mambo ambayo yameandikwa mengi kuhusu maisha yetu, istilahi hizi na maandishi mengi haya yatatusaidia akili unde kutupa majibu ambayo tunataka katika masuala mbalimbali.
Kwa hivyo hii data, wale ambao wanafanya programu ya akili unde wanahitaji tu data ya Kiswahili. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa data ya Kiswahili ni nyingi katika programu hii ili tuweze kupata majibu yote ambayo tunataka. Na ndio maana nikasema kuwa akili unde haijakuja kubadilisha mambo, ila inabadilisha mambo kwa namna tofauti. Yani sisi ambao tuna habari hizi zinahifadhiwa ili unapozitaka. Sasa imerahisishwa, usiende kupekua pekua vitabu na kama sisi ambao tulisoma zamani na vitabu vikubwa ati ndio upate taarifa. Wao wamerahisisha, yani tukitaka kupata habari twaenda tu kwenye akili unde, tunaiuliza swali inatupa jibu. Kwa hivyo ni njia ya kurahisisha mambo na ni njia, kwangu ni njia nzuri, ila nilisema lazima tutahadhari. Asante.
Naam, asante sana.
Changia hapo pia nikiruhusiwa.
Ehe.
Naam, kwa hivyo nafikiri ni kweli kabisa alivyosema Shisia na Daktari Suzi ni kwamba unapozungumzia kuhusu akili unde, ningependa kufananisha na kama mwili wa binadamu. Unapoenda kwa daktari, daktari anakuelezea kwamba ule vizuri, yani lishe bora kabisa. Kwa hivyo mtu anapokula lishe bora kama vitamini, protini, vyakula vya wanga ama hata na maji pia vile vile, anakuwa amekamilika kabisa, na anapochapa kazi basi anakuwa na ile nguvu kazi. Na ndivyo hivyo akili unde imefanya kazi, kwamba akili unde haiwezi ikafanya kazi pasi na kulishwa data hizo alizozungumzia Daktari Suzi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tuweke mazoea kwamba kila wakati tunapoenda kwenye mitandao, tunapotumia tarakilishi, tunapotumia tuseme kwamba rununu hizi zetu, basi tunatumia lugha hii ya Kiswahili, na tukijizoesha kutumia na kuweka kuingiza misamiati hizo data tunazozungumzia mara kwa mara, basi utapata kwamba kila wakati unapouliza swali ama unapohitaji msaada wa akili unde, basi akili unde inakufaa kabisa. Kwa hivyo ndiyo maana nafananisha akili unde na miili yetu hii, kwamba ukila uchwara uchwara ama ukila tu bora kula na si kula bora, basi utakuwa mtu dhaifu kabisa ambaye huwezi hata utakosa nguvu za kuchapa. Kwa hivyo ndivyo hivyo akili unde inavyofanya kazi, kwamba tuweke data, tutumie lugha, tuweke misamiati, tutumie kila wakati, badala ya kucharaza kwa lugha nyingine ngeni, tumia lugha ya Kiswahili, na kwa kuendeleza hivyo basi tutakuwa tunatajirisha data katika akili unde. Shukran.
Asante ndugu. Nasikia Mwangi kwa umbali kwa sijui inakuwaje. Haya, na kama nimewasikiliza kwa makini, nafikiri mnasema kwamba tunakubaliana sote kwamba data ndiyo muhimu sana, na ina maana kwamba Kiingereza basi kiko kipaumbele kwa sababu kuna mambo mengi sana katika data za Kiingereza. Mtu akibonyeza tu chochote kile anapata, lakini Kiswahili bado tungali tumebana bana zile data zetu. Kwa hivyo sijui, nafikiri hapa kuna kibarua kwa sababu Kiingereza kina mambo mengi tu ndani ya kompyuta na kadhalika. Kiswahili basi ina maana kwamba watu wakiandika vitabu, kitabu chako pia kipatikane katika ile hali nyingine ya how do you call it, unahitaji wa Kiingereza ebook, kitu kama hicho. Sisi wewe ni mwandishi bwana, tuambie kile kitabu chako ushakiweka kwenye ebook?
Nafikiria kufanya hivyo, lakini tukubaliane kwamba Kiswahili bado kiko nyuma, si kwa ubora wake wa lugha, lakini bali kwa ukosefu wa tafsiri za kisayansi, maandiko ya kiteknolojia na uwekezaji wa kisera katika ukuzaji wa maudhui ya kidijitali. Na kama alivyosema Daktari Suzi kwamba moja ya changamoto kubwa ni uhaba wa data ya hali ya juu kwa Kiswahili, kwamba maudhui mengi tu yanayopatikana ni ya fasihi au habari, lakini kuna pengo kubwa sana katika taaluma za sayansi, teknohama, teknolojia ya habari na mawasiliano, sheria, tiba na falsafa. Pia lugha ya Kiswahili inakabiliwa na changamoto ya viwango, kwamba Kuna aina nyingi za lahaja, misamiati mipya ya kiteknolojia na ukosefu wa misamiati sanifu wa AI. Na hapa ndipo pana haja ya kusisitiza kwamba pana haja ya kuwepo na baraza ya lugha ya Kiswahili, chombo ambacho kitaweza kusanifisha lugha ya Kiswahili kiasi kwamba tunapozungumza lugha ya Kiswahili tunaelewana, kwamba pasiwe na ukosefu wa misamiati na kila mtu asiwe ni mtaalam katika lugha ya Kiswahili. Na nadhani hili wenzangu wanaweza wakachangia kwa mapana, lakini mimi pamoja mbali na kuliangalia swala hili kama changamoto, ninaona ni fursa ya waandishi, ninaona ni fursa ya watafsiri, ninaona ni fursa ya wafia lugha ya Kiswahili, ndugu yangu Frank.
Naam, asante sana. Kuna hoja nyingine ambayo mtu angependa kuongezea hapo? Daktari Suzi?
Ndio, ningependa kuongezea kuwa kama alivyosema Shisia na pia nilisema awali, data ni changamoto kubwa sana, lakini pia kuna changamoto ya kuwa watu wanaposakura kwenye mitandao ama wanapotumia akili unde, utapata kuwa wana mapendeleo. Wengi wataenda kwa lugha ya Kiingereza na labda Kifaransa, na kusahau kuwa katika akili unde tuna Kiswahili. Kwa hivyo ningependa kuwakumbusha wale ambao wanatusikiliza, licha ya kuwa Kiswahili bado tuna changamoto hapa na pale, wakumbuke kuwa Kiswahili kipo kwenye akili unde na kina, hata ingawa data tumesema iko chini, tunasema ni chini ukilinganisha labda na Kiingereza, Kifaransa, labda na Kijerumani, lakini kwa kweli data kwa sasa inaongezwa kila uchao. Kwa hivyo tuitumie akili unde na pia tuhakikishe kuwa tunapoitumia hivyo kuwa tunauliza maswali ambayo yatafanya pia wale ambao wanafanya hizi programu watajua kuwa kuna maswali fulani na wanatafuta data na wanaongeza. Tunapoendelea kuitumia zaidi, data itapatikana, kwa sababu wale wanaotengeza programu wataona kweli hapa tuna maswali mengi, tuna watumiaji wengi wa Kiswahili. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tutafanya akili unde iweze kutumika zaidi na iwe bora zaidi. Asante.
Safi kabisa, safi kabisa.
Ndugu yangu Frank,
Naam. Naam.
niongezee jambo fulani kabla sijalisahau kwamba pamoja na kuzungumzia kuhusu changamoto, kuna dalili za matumaini. Unapoangalia kampuni kama vile Google, Microsoft na OpenAI zimeanza kujumuisha Kiswahili katika huduma zao za tafsiri na majibu ya akili unde. ChatGPT kwa mfano tayari ina uwezo wa kuelewa na kujibu kwa Kiswahili. Mbali na hayo, tafiti za kielimu kutoka vyuo kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Makerere na Kenyatta zimeanza kutoa mifano za akili unde zinazotumia Kiswahili. Kwa hiyo nadhani kuna dalili za matumaini katika kukiendeleza Kiswahili na kukijumuisha katika mashine za akili unde, ndugu yangu Frank.
Kwa hivyo hello? Naam, labda kwa kuongezea pia ningependa kusema hivi kwamba nimegundua kwamba hivi majuzi sasa hivi kampuni nyingi ambazo zinatoa ajira za tafsiri huwa wanakutumia pamoja. Kwa hivyo ule mtindo wa kizamani sana wa kubandika na kunakili bandika nakili huku ukitafsiri, siku hizi haipo kabisa. Huo mtindo siku hizi haupo kabisa. Siku hizi kampuni nyingi ambazo sasa hivi nafanyia kazi kampuni moja kutoka Uchina, tunabadilisha ama tafsiri TikTok na tafsiri Wanatuma kazi pamoja na programu yao, yaani hizi zana za kutafsiria. Kwa hivyo unapata kwamba hizi zana za kutafsiria, kuna kipengele ambacho kipo pale cha AI, yani akili unde kipo pale kinakuelekeza, na ambapo kwanza kabisa huwa wanatanguliza kwa kujenga faharasa, wanajenga faharasa, alafu hiyo faharasa wanahakikisha kwamba wameiweka pale kwenye AI. Kwa hivyo kila wakati ambapo unapotafsiri, AI inagundua ikiwa umetoka nje ya msamiati, kisha akili unde inakuelekeza.
Asante, asante. Ndugu Osore, ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Naam, nimeshukuru sana kupatiwa fursa. Mada yenyewe inaongelelea nafsi ya akili unde katika karne ya hivi sasa, na tukijaribu kuendeleza madhubuti yake na kipaji chake na kuendeleza uzito wake katika maongezi yake ya Kiswahili. Tutakubaliana kuwa ati tumeongelelea data. Mimi kwangu huwa nachukua data kama mbolea hunde ambayo inastahili itumike kurutubisha uelekazi ama uendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivi sasa unapata kuwa watu wengi hawajaikibana sana sana lugha ya Kiswahili ama hawajaikumbatia sana sana lugha ya Kiswahili. Wanapata kuwa kuna uzito fulani, wanasema kuwa wenzetu tukizungumza nao katika lugha ya Kiswahili wanapata kuwa wanasema kuwa Kiswahili ina kaida mingi, na hizi kaida, na unapata kuwa wengine wetu ambao tunajua lugha ya Kiswahili, unapata kuwa kuna vijikundi ambavyo vimehodhi lugha ya Kiswahili, hawapatiani ule urahisi wa kuboresha lugha ya Kiswahili. Mdahalo fulani nilisikia hivi juzi kuwa wanasema kuwa ndo akili unde ijaribu kunukuu na inakili kwa kina Kiswahili, lazima tuzidi kuzungumza matini yetu ambayo tunaandika katika utandawavu. Tunaporambaza tunajaribu kuweka vitu vinakiliwe ama vinukuu katika lugha ya Kiswahili, itapatia urahisi Google kujaribu kutuku, kuonjesha onjesha ili tupate vitengo vingi vingi vya Kiswahili, ndio Kiswahili ikue inajulikana pale juu. Kumbuka kuwa ruwaza ya Afrika, bara la Afrika, miaka 2063 Kiswahili inastahili itumike kama sarafu ya maongezi bara la Afrika, na mchakato huu wa kueneza akili unde itumike itajaribu kuleta ule uwiano wa kina sana sana kwa Kiswahili. Sasa mada kama hii ni mada nzuri, na singalipenda tumalizie tu leo, tuiweke ikuwe kama kila wiki tuwe na mdahalo kama huu.
Ndio.
Nimeshukuru sana.
Okay, ndugu Henry Ndindi, kama unanipata tafadhali naomba uchukue kinasa sauti uzungumze kuhusiana na jinsi ambavyo kuna mkanganyiko wa baadhi ya msamiati hapa na pale. Unasikia leo huyu anasema hiki, kesho mwingine anasema kile. Kwa mfano kuna hili neno tamasha. Tamasha nimelisikia sana hili neno likitumika kwa kuzingatia ngeli ambayo nafikiri haipasi kuwa ngeli yake. Tamasha la kuna tamasha la kweli jamani? Kwani kuna tamasha la alafu kuna matamasha? Kwa hivyo ndugu Henry Ndindi, kama unanipata, hebu changia hii angalau kuhusiana na mchanganyiko na mkanganyiko wa baadhi ya jinsi ambavyo tunatumia lugha.
Uorodheshaji wa nomino mbalimbali. Maana mara nyingi Mwalimu Frank unapata kwamba kwa asili ya Kiswahili wale ambao wanadai kwamba chimbuko la Kiswahili ni kwao huwa wanajaribu sana kuchezea chezea sana maneno, wanachezea chezea maneno na wanataka kwamba wewe ambaye watokea mbali, ambaye hasa umepokea Kiswahili katika kitaifa cha mbali, uamini jinsi ambavyo wanavyokuelekeza. Kwa hivyo ukiangalia kwamba ni wazi kwamba nchini Tanzania hususan ukienda pale visiwani Pemba na Unguja, mara nyingi wanakichezea chezea Kiswahili maneno maneno, unapata kwamba neno linahamishwa ama nomino inapelekwa katika ngeli hapa na pale, maana huko ndiko chimbuko hasa la neno hilo, ngeli hiyo uliyozungumzia kuhusu tamasha la, wanatumia sana tamasha la, na ambapo kwa hivyo wingi wanapata kwamba ni matamasha ya katika ngeli ya li ya.
Lakini huku ukija Kenya, hapa Kenya, kwa kweli utapata kwamba tunarejelea ama tunaweka orodhesha nomino hiyo katika ngeli ya ez, tunasema tamasha ya, tamasha za. Na hivyo hivyo pia unaona kwamba kuna kamusi pale tu kutoka kule, kuna kamusi moja limechapishwa kule visiwani, unapata kwamba wanasema kwamba kamusi la Kiswahili sanifu la, na hapa tunajua kwamba ngeli ya kamusi ni ez, kwa sababu tunasema kwamba kamusi.